Akasema katika mlima wa Bwana itapatikana. Sauti niliyoitafuta mwendo wa siku 3, asubuhi, mchana, jioni, nimeipata katika mlima wa Bwana. Faraja niliyoitafuta nimeipata katika mlima wa Bwana. Ahueni niliyoitafuta nimeipata katika mlima huu. Nami kama baba wa imani, nami kama baba wa imani ninatoa unabii katika mlima wa Bwana, mlima huu itapatikana. Katika mlima huu itapatikana. Ibrahimu akaondoka, tumebaki mimi na wewe. Je, Ibrahimu ni mkweli au ni mwongo? Katika mlima ule kimepatikana nini? Sikiliza nikuibie siri. Miaka ikaenda, miaka ikarudi. Ibrahimu akazaa Isaka, Isaka anamzaa Yakobo. Yakobo anazaa watoto 12 akiwemo na Yusufu. Ndugu wa Yusufu wanamchukia, wanamuuza, anaenda Misri. Anafika kule, njaa inaishika Misri, inaishika dunia ya wao, ya dunia yao ya wakati ule. Ndipo watu wote inabidi waende Misri. Ndugu wa Yusufu waliomuuza wanakwenda kutafuta chakula Misri, wanamkuta Misri ni waziri mkuu Yusufu. Ndipo Yusufu anawasamehe, anawaambia ndugu zake, hameni mje huku, Moria iko pale pale. Sikiliza, wakiwa utumwani katika kilima kile, katika vilima vile, wakaenda kukaa majiant wa wakati huo wanaitwa the son of Anak, wana wa Anaki waliokuwa na vidole 6, ni warefu kwa kwenda juu, ni majembe, majemedari ya vita, yakaenda yakakita kambi mara pale. Lakini baba wa imani alisema katika mlima wa Bwana itapatikana. Sasa wapagani wamekaa hapa, Israeli wanatoka Misri, wanarudi na ahadi za Mungu, nitawapeleka Kanaani, sehemu ambapo Moria inapatikana. Walipofika pale wakaiteka nchi yote. Pale juu kwenye kilima hakukuwa na mwanaume wa kuwashusha wana wa Anaki. Ndipo mtu mmoja anaitwa Kalebu mwana wa Yefune wa kabila la Yuda. Haleluya! Hakukuwa na kabila ambalo lilitakiwa kugusa ule mlima isipokuwa kabila la Yuda, maana Yesu ataitwa simba wa kabila la Yuda. Hili ni tumaini langu. Akatoka mwanaume anaitwa Kalebu mwana wa Yefune, akamfuata Yoshua, akamwambia Yoshua, sikiliza, Bwana alisema nikimaliza kuwasaidia ndugu zangu nijitafutie urithi. Wameshindwa pote, nipe mlima huu. Ha, nipe mlima huu, ninawashusha hao. Wainjilisti wa vitabu wanapenda hili fungu. Nipe mlima huu. Kalebu mwana wa Yefune akapanda katika mlima uliobadilishwa jina ukiitwa Kiriath Arba, yani mlima wa baba Kiriath, baba wa wana wa Anaki. Akapanda katika ule mlima akadondosha majitu yale, akasema mlima huu nitauita mlima wa Bwana. Akaubadilisha jina akauita mlima Hebroni. Haleluya, mlima wa Bwana. Sikiliza, bado nini kimetokea? Hakuna kilichoendea. Miaka ikaenda, miaka ikarudi, miaka ikaenda, miaka ikarudi. Daudi mfalme akamwambia Bwana, nataka kujenga hekalu. Akaenda akanunua kiwanja pembezoni mwa ule mlima, kando kando mwa ule mlima, akajenga mji akauita Yerusalemu. Akajenga, akataka kujenga hekalu. Mungu akamwambia hapana, hautajenga hekalu katika kiwanda cha Arauna Myebusi, mwanao Sulemani atajenga. Sulemani akajenga pale kanisa, akaliita kanisa Yerusalemu, fahari ya Wayahudi. Kila mtu, kwa sababu lilikuwa kwenye kamwinuko, walikuwa wanaliangalia kwa juu kidogo. Kuna hivyo vilima Moria, Hebron, Moria, Kiriath Arba, Moria, Kiriath Arba, Kiriath Arba, Hebron. Nini kinatokea katika mlima ule? Mawe yake yalikuwa na mfanano wa vichwa vya watu. Ibrahimu alisema katika mlima wa Bwana itapatikana. Mawe yake yalikuwa ya mviringo kama vichwa vya watu. Ndipo Wayunani walipofika wakaitwa mlima ambao ni kama mafuvu ya kichwa, yaani kwa lugha yao Golgotha. Wayahudi wao wakasema Kalvari. Kalvari. Kutoka Moria ikaja Kiriath Arba, kutoka Kiriath Arba ikaja Hebroni, na kutoka Hebroni ni Kalvari, na Kalvari na ukuta msalaba wa Yesu. Katika mlima wa Bwana ukapatikana msalaba, na hapa ndipo najenga tumaini langu.